Hapa.
I am prophesying even to you.
Ninakutabiria pia.
I see a man,
Ninamwona mwanaume
but relationship breaks.
lakini mahusiano yalivunjika.
I see another man.
Ninaona mtu mwingine
You are in conflict now.
uko na ugomvi naye sasa.
Are you okay in relationship?
Uko sawa kwenye mahusiano yako?
Are you okay with your man?
Ndio. Uko vizuri na mtu wako?
Okay.
Prophesy.
Let me see. Let's. Who is in Moshi?
Nani yuko Moshi?
Who is in Kilimanjaro?
Nani yuko Kilimanjaro?
Kuna rafiki yangu ambaye yuko Kilimanjaro.
Rafiki yako?
My friend is in Kilimanjaro.
Alikuwa boyfriend wangu.
Eh?
Alikuwa boyfriend wangu.
Alikuwaga boyfriend wako.
He was my boyfriend.
Prophesy.
Prophesy!
Okay.
The professor of prophecy.
Are you okay with this man?
Uko vizuri na huyu mtu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
That's why I say I see relationship but in conflict.
Hapana. Ndio maana nasema ninaona shida.
Can I prophesy?
Prophesy.
Do I have people in here?
Nina watu humu ndani.
Prophesy, Papa.
Say prophesy.
Prophesy.
Now, do you know that man we are supposed to be your husband?
Sasa unajua kwamba yule mwanaume atakao kuwa mume wako,
That man was supposed to be your boyfriend, your husband.
yule mtu atakao kuwa mume wako,
Go deeper, man of God.
But the relationship ended.
lakini mahusiano yaliisha.
Can I prophesy?
Nitabiri.
And I am seeing that man is in Kilimanjaro.
Namuona yule mtu yuko Kilimanjaro.
Eh? You go Kilimanjaro?
Ndio.
Eh? You Kilimanjaro?
I'm seeing the man in Kilimanjaro.
Oh. Umeolewa sasa hivi?
He is in Kilimanjaro.
Hapana.
Eh?
Are you married now?
Hujaolewa.
No, I'm not married.
Lakini uko kwenye relationship.
But you're in a relationship.
Major.
As I look in the realm of the spirit,
Ninapoangalia kwenye ulimwengu wa roho,
I see also this relationship will never work.
ninaona pia mahusiano haya hayatafanya kazi, hayatafanikiwa.
Break the curse.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
I am seeing a baby,
Ninaona mtoto.
but not born. Where is the baby?
Ninaona mtoto lakini hajazaliwa. Yuko wapi mtoto?
Where is the pregnancy?
Mimba iko wapi?
Where is now? I see, yes, you don't have a baby. Where is the pregnancy?
Mimba iko wapi?
Hey, where is the pregnancy? Hauna mtoto sawa, mimba iko wapi? Unajua kitu tunachokiona? I see you were pregnant.
You know what I'm seeing? Naona ulikuwa na mimba.
You were pregnant.
Ulikuwa na mimba.
But I don't see the baby.
Lakini simuoni mtoto.
It's not your problem. It's the spirit of confusion in your relationship.
Sio kosa lako, ni roho ya kuchanganyikiwa kwenye mahusiano yako.
And now, I see the relationship will never work.
Na sasa naona mahusiano hayatafanikiwa.
That's why God brought me in Kilimanjaro.
Ndio maana Mungu amenipeleka Kilimanjaro.
And I saw a man in Kilimanjaro.
Na nimemwona mwanaume Kilimanjaro.
And the Lord told me, that man was supposed to be your husband.
Na Mungu ameniambia yule mwanaume atakuwa kuwa mume wako.
But that man is out of your relationship now.
Lakini yule mwanaume yuko nje ya mahusiano yako sasa.
But still, the man loves you.
Lakini bado yule mwanaume anakupenda.
Still, that man loves you.
Bado yule mwanaume anakupenda.
Are you talking to him?
Unaongea naye?
Sana.
Eh?
Nina muda mrefu na sana sijaongea naye.
Okay, is he married already?
I've not spoken him for a long time.
Sifahamu kinachoendelea.
Are you able to find him?
Unaweza kumpata. Unaweza kumpata.
Naweza nikampata.
Eh?
Naweza.
You are able to find him.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Do you know you are a problem?
Unajua wewe ni tatizo.
Okay. Who is the problem between you and that man?
Mimi hapa.
It's you.
Prophesy.
Amen.
Oh.
Deeper. Major.
Prophesy, prophesy.
Power.
My dear sister, I am a professor of professors of prophecy.
Navigate, navigate.
The professor of prophets, prophet too much.
Oh, yes.
God called me a curse breaker.
Oh, yes.
Amen.
And I am going to break the curse.
In the name of Jesus.
Oh, yes.
Go back.
Nenda. Nenda mfate.
Apologize.
Kaombe msamaha.
And get married.
Halafu olewa.
Oh, yes. Power.
Once you don't go,
Usipoenda,
as I see you don't have your daughter.
ninavyoangalia
You don't have a daughter.
Huna mtoto wa kike.
And the baby is supposed to be a daughter.
Na mtoto atakuwa kuwa mtoto wa kike.
But you don't have the baby now.
Lakini hauna mtoto sasa.
As you take out of that baby,
Ulivyomtoa yule mtoto
now, even the relationship that you have now will never work.
na hayo mahusiano hayatafanikiwa.
You are not, listen, about taking out the pregnancy, it's not you, it's not your fault.
Sio kosa lako, sio wewe.
It's not your fault.
Sio kosa lako.
You are a very good girl.
Wewe ni msichana mzuri.
But the problem I'm seeing,
Lakini tatizo naloliona,
as the baby is gone,
mtoto alivyotoka na mahusiano yaliisha.
but you see you are in a relationship now.
Lakini unajiona uko kwenye mahusiano sasa.
You are not in a relationship.
Hauko kwenye mahusiano.
The relationship that you are will never work.
Mahusiano ambayo uko nayo hayatafanikiwa.
But the Lord my God, the Father I am serving, the Yeshua Mashiach,
Lakini Mungu wangu, Baba ninayemtumikia, Yesu, Jehova,
God is telling me now, your husband is that man.
Mungu ananiambia sasa, mume wako ni yule.
You are a problem, go and apologize.
Wewe tatizo, nenda kaombe msamaha.
Professor.
Your future planner, that man, go back, apologize.
Amen.
Oh yes.
And got married.
Power, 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 power.
Once you go back, the man will forgive you.
Amen. Ukienda mwanaume atakusamehe.
Once you go back, the man will forgive you.
Ukienda mwanaume atakusamehe.
Because I know
Kwa sababu najua anakupenda.
he loves you. Ushawahi kuona mwanaume anaitwa machozi?
Have you ever seen a man that is crying?
Eh?
Ndio.
Nani huyo?
Yeah.
I don't know you, my sister.
Sikujui dada yangu.
I've never spoken with you.
Sijawahi kuongea na wewe.
But as I look at the realm of the spirit, the man is crying.
Lakini ninapokuangalia kwenye ulimwengu wa roho, mwanaume analia.
And one day, you did a mistake.
Na siku moja ulifanya kosa.
The man cried before you.
Mwanaume alilia mbele yako.
Eh? Okay. Now I see.
Sasa naona hata sasa mwanaume analia.
Even now, the man is crying. Let me tell you one thing, my daughter.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu.
God is counting his tears.
Mungu anahesabu machozi yake.
God is counting his tears.
Mungu anahesabu machozi yake.
You will never get married because of his tears.
Hautaolewa kwa sababu ya machozi yake.
You will never be prosper because of that cry.
Hautaendelea kwa sababu ya yale kulia.
The only thing you need to do, go back to that man, apologize.
Unachotakiwa kufanya, nenda kwa yule mwanaume kaombe msamaha.
Listen, if you don't meet a prophet,
Power.
Kama hutakutana na nabii, hautaenda mbali.
you will never go far. Hello?
Hello.
I need you to clap hands for Jesus.
Nataka mpige makofi kwa Yesu.
Can you find his phone number? You can do that. And call him, hi baby. How are you, my sweetheart?
Tafuta namba yake afu mpigie. Hi baby.
Are you okay, my baby?
Uko vizuri mpenzi wangu?
Your wife now is calling you.
Mke wako sasa anakupigia.
Who are you?
Wewe nani?
Cheka kile kicheko cha kishambenga, right? Yaani unacheka kakicheko ambako katamfanya jamaa azidi kusikiliza nani anacheka. Eh? Alafu baada na umenisahau. Usimwambie mimi fulani, atakatia simu. Mwambie umekweli baby umenisahau. Hivi unakumbuka? Alafu kukumbushe moments moja nzuri sana uliyowahi kuwa nayo huko nyuma.
Hallelujah.
Ay. Now your man is in Kilimanjaro.
Sasa mume wako yuko Kilimanjaro.
Na Mungu anataka kumbariki yule jamaa.
And the Lord wants to bless a man.
Naona Mungu anataka kumuinua.
I'm seeing the man, the Lord wants to uplift him.
Mungu anataka kumuinua.
Lord wants to uplift him.
Amen.
Amen.
Aha.
Amen.
Wewe upendi kuwa na mtu ambaye anaitwa boss?
You don't want to have a person that is called the boss.
Eh? Unapenda?
I like it.
Upendi kuwa na mtu ambaye akisogelewa hivi watu wanafanya?
You don't like to be with a man that when people come closer to him, they salute him.
Eh? Eh? Utaki? Eh?
Napenda.
Unapenda? Yaani unakuwa na mume Ambaye kuruza inapaki hapo nje ina mkonga mrefu.
You have a husband that a cruiser is parking outside the house.
Kuruza. Unajua kuruza? Kuruza imepaki nje hapo ina mkonga mrefu. Alafu jamaa anashuka kwenye mlango wa nyuma, anaenda kwenye mlango wa mbele. Mama anafungua mlango. Shauri yako. Listen. Listen.
Sikia.
Call that man and apologize.
Pigie.
Naomba msamaha.